Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amemsimamisha kazi mwongoza mifumo aliyekuwa zamu katika kituo cha umeme cha Ubungo Bwana Samson Mwangalume kutokana na uzembe uliosababisha transformer megawatt 120 kulipuka na wananchi kukosa huduma ya umeme. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na watendaji wa kituo cha Ubungo kufuatia transfoma kulipuka na kusababisha umeme wa gridi ya taifa kukatika jijini Dar es Salaam na Zanzibar, Dr. Kalemani amesema.
Kwa nimetoa maelekezo kwamba yule aliyekuwa zamu kwa sababu ya uzembe wake kutobadilisha vikombe na kutofanya usafi kwenye vikombe, huyu apishe kwanza, wasimamie wengine. Bwana Samson niambia alikuwa kwenye zamu, kwa hiyo hakufanya kazi yake kwa ufanisi. Lakini chokiona kingine, baada ya tatizo kutokea, kunatakiwa kufanyike marekebisho haraka iwezekanavyo.
Aidha, Dr. Kalemani ametoa masaa 4 kwa msimamizi mkuu wa gridi ya taifa na timu yake ya watu watano na familia zao kuhamia katika nyumba za shirika la umeme zilizopo katika kituo cha umeme cha Ubungo na kuondoka katika nyumba zao binafsi.
Hapa leo tafuta magari ya TANESCO yakawabebe familia zao, mizoga mizoga yote na makurubaji yote yahamia hapa leo. Sitaki mtu alale mbali na substation. Wangekuwa hapa tatizo linatokea dakika 2 wanarekebisha. Sasa hivi namchukua huyu masaa 8 kufika hapa, na ndio senior control wa SCADA nchi nzima wanamtazama, halafu hayupo hapa na nyumba tulimpa, anaondokaje hapa? Mwezi uliopita nilisema kwamba wao wameshahamia hapa, hamjawaleta hapa. Nataka maelezo yako ya MD, kwa nini ulipuuza sasa?
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Bwana Pakaya Mtamakaya amedai ujenzi wa barabara za juu katika barabara ya Morogoro unachangia kuingia kwa vumbi katika vikombe vya umeme mara kwa mara.
Sasa hivi unaona kuna ujenzi wa barabara kama mnavyoona kwenye exchange. Kwa hiyo ujenzi kama huo unasababisha uchafuzi mwingi. Kwa wakati mwingine ni vitu ambavyo vinakuwa nje ya udhibiti wako. Kwa hiyo tunafanya matengenezo, tunafanya usafi, lakini pengine ile kasi ya vumbi kujikusanya na kuwa kubwa zaidi.
Nyuma yangu ni mafundi wakiwa katika ujenzi wa moja wa mtambo wa umeme ambao inasemekana kwamba utakuwa ni suluhisho la matatizo ya umeme katika jiji la Dar es Salaam. Kutoka hapa TANESCO Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.